Tuko na Dullvani kwenye Ongea na Mama Samia. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kaa fresh sana.
Bwana fresh. Asalamu alaykum bwana.
Alaikum salam, alaikum salam.
Bwana. Hongera kwanza kwa kazi ambazo unazifanya sasa hivi, tunaziona zinakuwa kwa ukubwa sana licha kwenye mitandao wanazidi kukuata kabisa, unajua. Yeah, una lipi la kuzungumzia kwanza hapo?
Mimi nachoweza kuwazungumzia kwamba ni kuzungumzia kwamba nachokifanya ni kazi na kila mtu ajue kwamba sanaa imekuwa na mtu yote anaweza akacheza kitu chochote ili mradi tu kuifikisha ujumbe kwa watu ambao wanauhitaji huo ujumbe. Kwa hiyo ni kawaida sana.
Comment zile zinakukata au zinakujenga kwa sababu unaona kawaida, kwa sababu ushazoea kuishi nazo?
Comment siwezi kusema kwamba zinanikata kwa sababu ni mtu ambaye nafuatilia sana page za watu wakubwa, wakina Diamond nasomaga comment, kwa kina Chris Brown nasomaga comment, kwa kina Ronaldo, kwa kina Messi, kwa kina Jay-Z nasomaga comment. Ni kuna watu wengi hivi wanawatukana kuliko wanaowapenda. Kwa hiyo na mimi kwangu kuna watu wengi wananitukana kuliko wanao comment vizuri. Kwa hiyo naona ni ukiwa star vitu kama hivi ni kawaida. Kwa hiyo ni kawaida.
Ni karakta ambayo umeizoea muda mrefu sana kucheza kama mwanamke, kucheza kama mdada, una act lakini pia unapatia sana. Mshikaji wako karibu anakuja na comment bwana, anakufahamu vizuri lakini ana comment mradi tu bwana labda kukate kwa kile kitu ambacho unachokifanya. Dully kama Dully yeye huwa anakijibu vipi kwa mshikaji wako karibu?
Mimi mara nyingi waga sinaga washikaji wa hivyo. Yaani ukiona niko na mshikaji, huyo mshikaji anajielewa kishenzi yani. Na hawezi kuniletea miayusho ya kitu chochote. Either kama ana comment hivyo kimatani au vipi, basi namjibu kimatani. Lakini waga wanangu wamenyooka yani. Yeah.
Wanasema ile dili ambayo umepata juzi kati ile la Sidiria angepewa Masharafu lakini kapewa Dullvani. Dullvani kwa nini kapewa ile dili bwana?
Kwa sababu angepewa Mashalavu isingeshtua kama alivyopewa Dullvani. Yaani dunia nzima imesema kwa nini Dullvani avae sidiria.
Watu familia wanasemaje kuhusiana na swala kama hili?
Kawaida, kwa sababu wanajua kinachofanyika ni kazi, na kabla hata kwenda kusign zile deals, mara nyingi waga nakaaga na familia yangu na waelekeza, management yangu pia inawapa elimu kwamba hii ni kazi, kinachofanyika 1 2 3. Kwa hiyo ni kawaida. Yeah.
Lakini kuna bado watu fikra zile zao ambazo watu wanazihisi bado zipo kichwani kwao bwana, labda Dullvani kuna 1 2 3 anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na vitu kama hivyo.
Sorry.
Unajua viko vinaongelewa hivyo. Dullvani tuko naye hapa, ana prove vipi wrong comment kama hizi, kashfa kama hizi ambazo bado zinaenda kwenye mitandao ya kijamii, lakini sisi tunajua ni kazi.
Yeah.
Unaona unajibu vipi?
Kuhusu hayo mambo, kwanza mimi sinaga hizo vitu, na kama mtu anazungumzia hivyo basi sio mtu anijui. Ila kama mtu anayenijua ananijua mimi ni mtu wa design gani. Na ndio maana hata hapa kwenye event ndani kuna nani huyu mama wa dini amenizungumzia vizuri sana, akasema katika watu nao wakubali, akawa mention, lakini jina langu pia lilikuwepo. Kwa hiyo unaweza ukaona watu hata wenye akili zao, watu wenye dini zao wanakubali anachokifanya Dullvani. Kwa hiyo wewe mtu ambaye hata Mungu mjui, ukicomment chochote, ukiongea chochote kuhusu mimi, mimi najijua, watu wanaonizunguka wananijua, familia yangu inanijua, na watu wanaofanya kazi wananijua vizuri. Kwangu ni
Mafanikio ya Dullvani yamekuwa makubwa sana kutokana na kazi ambayo anafanya, lakini kazi yake anayofanya ni comedy tu peke yake. Labda kuna kazi nyingine ambayo anafanya Dullvani ambayo inamuingizia kipato, tuseme labda kuna income ambazo anapata kutokana na kile, ukiacha ubalozi.
mara nyingi mimi kazi yangu ndo inanipa kipato. Nipo kwenye series ya Kitimtimu, source of income kwangu. Sina ajira nyingine ambayo iko pembeni, labda brand yangu au nini, no. Kwa sasa bado, ila very soon inshallah, tuombe uhai. Yeah.
Dullvani amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana. Kuna wasanii wa kiume ambao huwa bwana wanakupigia simu, bwana Dullvani nakukubali sana, au simu za kike tu, bwana Dullvani nakukubali sana. Zipo kwa asilimia ngapi hapo?
Mimi na washikaji wengi sana wasanii, na wengi wananipenda, wengi sana, ni wote unaowajua wao. Mzee mimi wananikubali sana sana sana.
Kike au wa kiume?
Wa kiume, wa kike, yani sana.
Lakini ukaribu wako sana umekuwa sana na ushikaji na wasanii wa kike tofauti na wa kiume.
Kwa nini?
Tunawaona kwenye mitandao ya kijamii Dullvani yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
No, hiyo inatokea tu, lakini mimi washikaji zangu wote. Labda either anavyokuwa na wanaume waga tupigage picha wala tuchukui video, labda ndio maana inaonekana hivyo, yeah.
Lakini sasa hebu tutoe comment kwa washikaji ambao wanamzungumza Dullvani vibaya. Dullvani bwana baadaye atakuja kuwa na mtu wa namna fulani hivi.
Taharibika.
Ataharibika sijui, unajua zile zipo sana, lakini Dullvani tuko naye hapa.
Mimi kikubwa niwaambie kwamba wafanye kazi. Ukiwa na kazi, ukiwa na kitu kina kukeep busy, huwezi kukaa ukamzungumzia mwanaume mwenzako au ukamzungumzia mtu. Kwa hiyo fanya kazi, kuwa busy, afanya maisha yako, utaenjoy.
Sasa kama kitu kifanya mwanangu, mimi ni mmoja kati ya mafani wako sana. Mimi nakujua na najua kashfa hizo hauna kabisa. Lakini wapo ambao wanakuzungumzia sana. So wewe just keep your kazi iende vizuri mzee wangu. Kitu gani ambacho unakitamani sana katika mwaka 2021 unavyoisha au Dullvani awe ameachieve katika maisha yake ya kawaida?
Kuna kazi yangu moja Watanzania wakiiona nitafurahi sana.
Very coming soon, DSTV Maisha Magic Bongo channel 160 very soon.
Kwa hiyo coming soon.
Watanzania wakiiona hiyo kazi itakuwa ni kitu cha furaha sana na ni kitu kikubwa sana kwenye mafanikio yangu ya kisanaa.
Dullvani ni mmoja pia kati ya watu wazuri sana, wasikizaji na waangaliaji wa muziki wa kizazi kipya, au sio bwana? Kuna Diamond Platnumz, kuna Harmonize. Wote hao
Platnumz, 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 Platnumz.
kwa nini Platnumz?
Namba moja, namba moja. Diamond, Diamond namba moja. Haina hata haja kusema sijui nini na Diamond.
Kwa nini Diamond?
Sababu ni Diamond, yani ni mtu ambaye support, yani anakusupport, yani ukimsupport anakusupport.
So
Wengine wanawezekana wakawa na support, ila Diamond anakusana.
wale ambao kawa support Diamonds baadaye wanakuja kumzungumzia vibaya kama Dullvani. Ni wewe pia mmoja kati ya watu ambao upo nao karibu sana Diamond Platnumz. Hebu mzungumzie kwa uchache.
Na Diamond ni mtu ambaye ukiwa na shida anakusaidia, kwa sababu mimi ameshaisaidia mara nyingi sana sana. Diamond ni mtu ambaye ana roho nzuri sana, yani vibaya mno. Diamond ni mtu ambaye mzee, ukipata nafasi ya kukaa naye hapa dakika moja tu
Unapata madini mengi sana.
sana sana. Yani ni mtu ambaye ana akili for real yani. Mimi kuna vitu vingi waga ananiambia vingi sana. Alafu ni mtu ambaye watu wasichokijua ana hofu sana ya Mungu. Anakuwa ananiambia mdogo wangu fanya kazi zako lakini mshirikishe Mungu katikati yako utafanikiwa sana. Kwa hiyo unaona eh? Yeah.
Dullvani amekuwa ni moja kati ya wasanii wadogo wachanga ambao kila siku bwana wao kazi ni kubadilisha magari tu bwana.
Nafanya kazi, napenda magari, nabadilisha magari. Nadhani na pia mwaka huu kabla hujaisha taongeza gari lingine BMW X1. Yeah.
BMW X kama mia ngapi tumevuta hapo?
Nadhani kama milioni 30 sijui, hela ndogo tu. Hela ndogo tu. Kuna watu wanamiliki magari ila hiyo kwangu
Bwana, tulikuwa na Dullvani, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana this time around kwenye tasnia ya Bongo Movie, kwenye upande wa comedy pia, lakini kwenye CS pia tunaweka vizuri huko.
sana.
Tunakaa vizuri huko ndani.
Sana sana.
Ndio hivyo.
Vibaya mno.
Bwana, asante sana kwa time yako. Tuko Serena Hotel hapa kwenye Ongea na Mama, tuko na wasanii kibao, yuko na Dullvani, lakini bado tuko hapa kwa ajili ya kuletea updates zote ambazo zinatokea hapa. Radio Yusuf 1 plus 255 ingia kwenye Instagram yetu andika Furaha TV, subscribe na kuwa kwanza kupata more update, more notification.